Shalom shalom wapendwa, ninafurahi kuwa na nafasi nzuri tena ili tuendelee kuchangia neno letu la mafundisho, mashauri na mahubiri. Na siku ya leo tulipenda kuongea hasa tuzungumzie katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 9 na mstari wa 16. Hizi ni habari za Yesu anaongea pamoja na Mafarisayo. Iko nawaambia, anawaambia habari za vazi lipya na vazi la zamani, anawaambia juu ya riba la zamani na riba lipya kwa mvinyo mpya. Na Yesu alitaka kuwaambia kitu gani hapo? Acha tusome kwanza. Tasoma kwa kitabu changu cha Kifaransa hapa. Inasema hivi 16. Personne ne coud un morceau de tissu neuf sur un vieil habit, car la pièce ajoutée arrache une partie de l'habit et la déchirure devient pire. On ne met pas non plus du vin nouveau dans des vieilles outres, sinon les outres éclatent, le vin se repand et les outres sont perdues. Mais on met le vin nouveau dans des outres neuves. Et le vin et les outres se conservent. Amen. Yesu anaongea juu ya vazi la kuchoka na vazi lipya, au kitambaa kipya na kitambaa cha kuchoka. Wakati mtu anashona vazi, hawezi kukamata kile kitambaa kilichochoka, kilichofanya siku, kilichochakaa, akiunganishe na kitambaa kipya ili vikae pamoja siku za kutosha. Wakati siku zinaenda, utaona kama kile kitambaa kipya kitakuwa kama kinaharibu kile kitambaa cha zamani, kinachana kile kitambaa cha zamani. Aliongea pia juu ya riba. Mariba haya yalikuwa yanatengenezwa kwa ngozi za mbuzi. Wakati ule Wayahudi walitengeneza mariba haya kwa ngozi za mbuzi kwa sababu ya kuvundika au kwa sababu ya kuweka mvinyo ili wauingize katika kipindi cha kuuivisha na utoe mvinyo wenyewe. Sasa akawapatia mfano yeye kama mwalimu mzuri, akajaribu kuwaonesha, kuwaelekeza. Anawaambia haya mambo ya zamani hauwezi kuyachanga na mambo mapya, na ukiyachanga kimoja kitaharibu kingine na vitu havitaendeka sawa, lakini inabidi vitu vipya na mambo mapya. Hapa nitaka kuongea kitu gani? Palikuwa sheria. Sheria Mungu aliwapatia watu na watu walitembelea sheria, lakini walishindwa kabisa kumpendeza Mungu pamoja na sheria. Walijaribu kutumia nguvu, lakini ilishindikana. Ni pale Mungu aliamua baadaye kuleta neema, na neema hiyo alileta kwa njia ya Yesu Kristo. Na ni yeye habari njema iliyotokea iletayo wokovu. Yesu alipokuja ni ili watu wamsikie, wamfuate, wapokee neno lake na mafundisho yake, na katika maisha yao wabadilishwe, wakaliwe ndani na Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yao, na mara moja watakuwa viumbe vipya ambavyo vitampendeza Bwana. Ikaonekana ya kwamba Yesu alipenda kuwaambia hivi, vazi au kitambaa cha zamani kukiunga na kitambaa kipya itaharibu kabisa na itakuwa na matokeo. Watu wengi wanapenda kuzingatia dini yetu tuliyozaliwa ndani. Watu wanasema ya kwamba nilipozaliwa baba na mama walikuwa katika dini fulani, na mimi naishi kwa wokovu wa baba na mama, au mimi nashiriki dini ya baba na mama, ni hapo nakaa, ni hapo naishi, na ninategemea kufanya mapenzi ya Mungu. Hilo jambo ni jambo lisilowezekana. Dini ni dini na wokovu ni wokovu. Ni kusema wokovu wa kweli uliletwa na Yesu Kristo kwa njia ya neno lake. Watu wanaposikia habari njema ya Yesu, inasema juu ya wokovu wao, inakuja kuonesha upendo wa Mungu, inakuja kuwafunulia mipango mizuri ambayo Mungu anayo tangu mapema pamoja nao. Mioyo yao inafunuliwa, mioyo yao inafurahia, inapokea neno lile, mara moja maisha yao yanageuka. Yanapogeuzwa wanakuwa viumbe vipya ghafla. Roho wa Mungu anapata nafasi ndani yao. Mahali pote ambapo walikuwa wanasinzia wanaamka. Sababu mtu akikaa katika dhambi au akiishi katika mwili siku za kutosha, maisha yake ya ndani yanasinzia, maisha yake ya kiroho yanasinzia. Lakini wakati Yesu Kristo Kwa njia ya neno la Mungu, anaingia ndani ya maisha ya mtu mara moja, dhamiri, akili na utu wa ndani vyote vinaamka na vinaanza safari mpya. Sasa ile dini iliyokuwepo zamani lazima itoke ili Kristo aingie apate nafasi, na maisha yatakuwa mapya na uzima wa milele utakuwepo mara moja. Huyo mtu anaweza kuamka na kwenda mbali katika mipango na kile ambacho chote Mungu amemwazia. Na alisema juu ya riba, tunahitaji uamsho, tunahitaji kwenda mbali na Mungu, tunahitaji kutembea na kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini hiyo hatuwezi kuwezeshwa na akili au na mwili, au kuwezeshwa na dini au na mawazo na akili ya binadamu au na ujuzi wa vitabu tofauti vinavyoongea historia ya neno la Mungu. Lakini hiyo tunawezeshwa na Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu baada ya sisi kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Wakati tunasikia habari njema, tunaguswa rohoni, tunafungua moyo wetu kwa Yesu. Anapoingia mara moja Roho Mtakatifu anapata nafasi na anatawala. Anapotawala anaanza kuongoza maisha yetu, na mara moja tunakuwa viumbe vipya, tunatoka ndani ya giza tunaingia katika nuru, na mara moja tunaweza kutoka ndani ya usingizi, tunaweza kutoka ndani ya wafu wa dini, wafu wa maisha ya kawaida, na tunakuwa watu hai machoni pa Mungu. Ndiyo maana nilipenda kukuambia mpendwa, najua kwa nyakati hizi uamsho upo na Bwana ameutayarisha ili ajikusanyie watu wake, ili akusanye taifa lake, ili akusanye wanawake. Anawahitaji, atawatoa sehemu zote, lugha zote, nchi zote, mataifa yote, awaweke pamoja juu ya mpango wa kutembea pamoja naye kwa zamu hii ya mwisho na zamu ya magharibi. Lakini anapenda watu watoke katika mchanganyiko fulani, huku wakizani ya kwamba kuwa katika dini hiyo yatosha, tunaweza kufanya mapenzi ya Mungu na tunaweza kwenda mbinguni au tunaweza kumpendeza Mungu. Hapana, lazima kwanza baada ya kupokea habari njema Yesu apate nafasi ndani yetu, na baada ya Kristo kupata nafasi ndani yetu, Roho Mtakatifu atapata nafasi ya kuongoza na kutawala maisha yetu, na baada ya hapo mawazo ya Mungu na mpango wa Mungu juu ya maisha yetu itaenda kukamilika. Mpendwa, najua uko duniani si kwa sababu ya bure. Najua hata kama umeingia katika dini, Mungu ana mpango mzuri na wewe, ila neno moja, usifanye moyo wako kuwa mgumu na ubakie upande wa dini, lakini uende upande wa neema. Kubali ya kwamba Kristo pekee ndiye anaweza kuleta wokovu kwa maisha yako. Ukubali vizuri ya kwamba nanyenyekea mbele ya sauti inayoongea na moyo wangu kuhusu wokovu, kuhusu toba, kutubu, kuhusu kugeuza maisha, kuhusu kuanza maisha mapya, sawa gisi ujumbe na sauti ya habari njema Injili inavyosema pamoja nami. Sababu Injili inasema dhambi inaua, lakini Kristo analeta uzima. Ni kusema wanaookoka, wanaogeuza, wanaohama, wanaotoka ndani ya mazoea ya dini na kumwamini Yesu ndani yao, hao wana uzima wa milele, na ni hao watamka na wataamsha wengine, na mpango wa Mungu na mawazo ya Mungu na vyote vyema ambavyo Bwana ametayarisha juu yao vitaenda kutokea. Ninakutakia mpendo unayenifuata kwa video hii ya kwamba utakamata maamuzi mazuri kujitenga na tabia za dini na uhamie upande wa Yesu Kristo. Mwache tawale maisha yako, utimize mapenzi yake, utembee sawa na neno lake. Baada ya kutubu na kuungama dhambi zako, Roho wa Mungu atapata nafasi ndani yako, atakuongoza katika kweli yote ya neno la Mungu. Utakuwa kiumbe kipya, utakuwa chombo kizuri kwa sababu ya kutangaza mema ya Mungu, na mawazo yote mazuri, mipango yote mema ya Mungu itatimilika katika maisha yako. Na kutakia uamsho mzuri kwa zamu hii ya magharibi. Uamke pamoja na wote watakaoamshwa na Bwana ili awatumie kwa siku kuu za ajabu za mwisho za magharibi kuwaleta wengi katika Kristo, na kuamini ya kwamba utakuwa miongoni mwa hao ambao Bwana atatumia kwa sababu ya zamu hii ya magharibi. Mungu Akubariki kwa kunisikia na kukamata maamuzi mazuri. Ubarikiwe sana. Asante.